Hamjambo washikaji wangu sehemu zote ambapo mpo, nite Ahmad Khalif, kijana wa mashavu mashavu. Unajua kama kawaida mimi napenda kutabasamu. So leo kuna kile ambacho ningependa kuweza kukizungumzia kwa yule ambaye ameajiriwa, haswa kama wewe ni kijana katika umri wako wa ujana. Tunajua wengi washaambiwa kwamba nenda shuleni, soma tajriba yako, kisha ukitoka hapa nje utaweza kupata ajira. Kuna vitu vingi ambavyo wewe kama kijana umeweza kuahidiwa na unaona kwamba siku za usoni maisha yatakuja kuwa mepesi, ila kile ambacho hukuelezwa, kuna kitu kinachoitwa matumaini na vile vile kuna uhalisia wa maisha. Sasa kwa wewe ambaye unaona umeajiriwa, mwisho wa mwezi unapata shilingi zako 15,000, 20,000, 30,000, 50,000, unahisi kwamba angalau utaweza kulipia kodi ya nyumba, unahisi kwamba utaweza kuvaa nguo ambayo wewe unaitarajia, lakini kwa muda upi? So hebu wazia, wewe umekaa katika kazi ama ajira miaka 5. Ulipoingia kwenye mwaka wa kwanza unalipwa jumla ya mshahara wa shilingi 20,000. Mwaka wako wa pili bado unalipwa tu 20,000. Mwaka wako wa tatu bado tu 20,000. Mwaka wa nne, ina maana kwamba hamna njia ambayo wewe unakuwa, there is no growth in you, yani hamna makuzi yoyote, hakuna maendeleo yoyote ambayo unaweza ukafanya. Labda unaweza kuwa unavaa vizuri, unaishi vizuri, wajua kwa ile shilingi yako 20,000. Unapata kwamba uchumi yazidi kupanda. Ulivyokuwa unanunua labda kitu shilingi 20, baada ya miaka 5 unapata kwamba kitu hicho cha shilingi 20 unakinunua shilingi 50, lakini mshahara wako ni ule ule. Kumaanisha kama we ni mtu kama yule ambaye upo kwenye ajira na hauoni matumaini ya wewe kukua, ni kumaanisha kwamba muda wako wa kukaa mle ndani umekwisha. And I don't fear saying this. First of all, unapoajiriwa jua kitu kimoja pale kazini, wale unaowapata pale sio ndugu zako, sio mama, sio babako, wale ni wafanyikazi wenza, and nobody owes you nothing, completely nothing. So ukiingia pale, fanya kazi, kilichokupeleka toka. Na mwisho wa siku kuwa na swali moja ambalo unajiuliza, je, ni kipi kikubwa kimenileta hapa? So mi nitakueleza kuwa iwapo umeajiriwa, pata ule mshahara wako, kisha wazia ni biashara gani ambayo wewe unaweza ukaifanya na ikaweza kufuzu vizuri. Waweza kuja ukahangaika kwa takriban mwaka mmoja, lakini baada ya pale ukapata upenyo wa kuweza kufanikisha biashara yako. Wengi wanaogopa, wengi wanaona kwamba ataenda kuhangaika. Ni sawa, maanake pia if you are not a risk taker ni kumaanisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo huwezi ukavifanya. Wazia wewe umeajiriwa kwenye sekta ya kibinafsi ya watu na wenye, yani hata mashirika ambayo sio ya kiserikali, ambapo kabisa wewe pale ambapo unajiuzuru ama pale ambapo muda wako wa ajira unakatika, so hakuna kitu kama retirement benefit ama nini, hakuna bima kama hiyo. Ushazeeka, bado unataka kwenda utaishi maisha yale uliyoyazoea, utalipa kodi kutumia nini? Yale maisha yako uliokuwa unavaa nguo nzuri nzuri, utaweza vyakula vya bei ambavyo ulikuwa unakula, hoteli nyota 5 ambazo ulikuwa una zuru, utaweza kufanya hivyo kweli? Hautotoboa. Na hebu wazia yule jamaa ambaye alitoka kazini kwenu ama alijiuzuru akahangaika miaka miwili mitatu akiwa mle nje akijaribu kufanya biashara yake iwe sawa, yani ikomae, ameiwekea msingi thabiti, inayumba yumba, inapanda inateremka, lakini mwisho wa siku anakuja anapata upenyo wa kujua jinsi biashara inaendeshwa. Huyo jamaa kwa maisha yake iliyosalia ataweza kuishi vizuri. Na vipi wewe ambaye umemaliza takriban miaka 20, miaka 30 katika ajira, utakapoacha ajira hiyo, Hiyo nyumba nzuri ambayo ulikuwa umekodisha unabaki hauwezi ukaimudu tena, inabidi labda urudi manyumbani. Lakini huyu labda yeye ashajenga majumba ambayo nyie ambao mnaajiriwa mnakuja kufanyaje? Kuingia ndani. So mwisho wa siku ni vizuri kuweza kujiwekea malengo. Je, unataka kuajiriwa mpaka pale ambapo utajiuzuru? Na uoga ni kitu kimoja kibaya sana, ambapo utakuwa unaogopa kufanikisha kitu kwa ajili ya uoga. Ushaelewa? So ni vizuri kwamba kwa yoyote ambao unaweza kufanya, unaweza kupiga utathmini na unaweza kujua mwisho wa siku ni kitu kipi ambacho unakihitajia. I say. So ni inaendana sawia na labda mwanafunzi ambaye kwa sasa naweza nikasema kwamba watu wengi wanakwenda kwenye vyuo vikuu, unasikia anataka kuwa daktari, huyu anataka kuwa sijui mhandisi, huyu anataka sijui kuwa vitu vingi sana. Unajua, kwa nadharia yao lipo tu kwenye dhana, ila kwenye uhalisia wa hapa chini mambo yanakuwa ni magumu. So kwa mtu kama yule ukimwambia bana, una chukua takriban 500,000, 600,000, karibu milioni 1 kwenda kusomea kosi fulani au masomo fulani kwenye chuo kikuu, wakati kwa sasa kuna mtandao na tunaingia kwenye mfumo wa AI, tunaingia kwenye mfumo wa vitu vingi tunakwenda kujifunza vinapatikana mtandaoni. 500,000 yako imetosha kufanya installation moja kali sana. Ambia baba, mimi nitafutie nyumba hata shilingi 3,000 kwa mwezi. Nitafutie nyumba shilingi 3,000 kwa mwezi, niwekee mle ndani, ninunulie na kompyuta nzuri hata shilingi 40,000. Niwekee internet pale ambapo tutakuwa nalipa shilingi 2,000 ama 3,000 kwa mwezi. So ina maana ukimaliza pale miezi mitatu unajifunza kitu fulani pale kwenye internet, itarudi kuwa ni ajira yako kubwa. Maanake kuna ajira nyingi sana hapa online. Maanake mwisho wa siku tunachokufukuzana nacho nini? Ni umaskini. Sote tunatafuta hii mihela, tunatafuta mpunga, tunatafuta mchele, ili mwisho wa siku maisha yakae sawa. So I say I'm not discouraging people from seeking education. What I'm discouraging is overspending, kwa kuweza kudhania kwamba utaweza kuregesha hiyo hela. Wewe tangu ulipomaliza milioni 1 yako ama 500,000, 600,000 ngapi kwenye chuo kikuu, hadi sasa umeiregesha? Hebu angalia wenzenu mliokuwa mnafanya nao kazi ambao walijiuzuru na wakaanza kufungua biashara za kwao, wapo wapi? Wengi mkasema yule hawezi akatoboa, yule hakuna sehemu ambaye anaenda hatopata wateja, lakini sasa hivi huyo ni mmoja kati ya watu ambao wanatambulika kwa hiyo sekta ambao wanaifanyia biashara. So I say, usiogope kwenda kufanya kitu. Najua mtu anaweza niuliza kwamba najiuzuru alafu natoa hela wapi? Hapana. Punguza jinsi unavyotumia hela yako. Punguza gharama ya maisha. Mwanzo kama unatumia shilingi 3,000, punguza, anza kutumia 1,500. Anza kusave, wekeza. Wajua, tafuta biashara ambayo unaweza ukaweka mtaji kidogo na unaanza kuikuza pole pole. Maanake ipo siku pale ambapo ulipoajiriwa, kumbuka sio sehemu yako. Unaweza ukaambiwa kwa sasa tuona hali sio nzuri, na mimi kama meneja naona ni vizuri tukupe muda wa kupumzika. Utaanzia wapi? Na iwapo hujawahi pigwa kalamu, iwapo hujawahi anza kufanya kazi kisha unaambiwa haiwezekani, ama ukajiuzuru kwa kitu kimoja ama kingine kwa sababu hakuna mishahara miezi 6 7, unafanya kazi bila kuwa na mishahara, basi wewe hujui uchungu wa kukosa ajira. Ndio maana mimi nimekuja hapa kuweza kuwaeleza. Niita kama Khalif kijana mashamashabu, kila wakati napenda kutabasam, nisichopenda ni ushamwega. Aise, hadithi zangu ukizipenda zitaekaeka za Khalifa Script toka DURB Radio, ndio mpango mzima. Peace out.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.